Ambapo Wakenya wataruhusiwa kusafiri Afrika Kusini bila kuhitaji visa kuanzia Januari mwaka ujao. Kufuatia mkataba kati ya Rais William Ruto na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Wakenya watahitaji tu pasipoti kusafiri hadi Afrika Kusini. Hata hivyo, ruhusa hiyo ni ya siku 90 pekee kwa mwaka pekee. Moses Waweru anatupasha kuhusu mikataba ya ushirikiano kati ya Kenya na Afrika Kusini iliyotiwa saini na marais hao wawili.
Katika siku ya pili ya ziara ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa humu nchini, Rais William Ruto alikuwa mwenyeji wake katika ikulu ya Nairobi, ambapo itifaki na mapokezi yote ya rais yalifanyika. Wawili hao wakiafikiana mikataba minne ya ushirikiano baada ya mazungumzo. Maafikiano baina ya nchi hizi mbili yakiwa pamoja na kuondolewa kwa hitaji la visa kwa Wakenya wanaosafiri Afrika Kusini.
Kenyans holding ordinary passports will be allowed to enter South Africa on a visa-free regime for up to 90 days per calendar year.
This dispensation will commence on the 1st of January in 2023, and that our officials will speed up the processes of putting this into effect, and that this dispensation will be available to Kenyans for a 90-day period in a given year.
Kando na makubaliano hayo, marais hao walitia saini mikataba ya ushirikiano kwenye huduma za magereza, nyumba na uongozi.
President Ramaphosa and I have also agreed to develop a sustainable mechanism to identify, monitor, and resolve non-tariff barriers that limit the trade potential between our two countries.
And we recognize that the wonderful foundation that exists between our two countries gives rise to enormous opportunities that our two countries should capitalize on.
Marais wa biashara wa nchi hizi mbili wakitakiwa kuweka vichwa pamoja kuondoa vikwazo vya biashara ili kuimarisha uwekezaji katika nchi hizi mbili na kuweka mikakati itakayosababisha kuondolewa kwa vikwazo vya uagizaji nyama katika mataifa hayo. Nchi hizi mbili zikiahidi kuhakikisha usalama barani Afrika.
Kenya and South Africa commit to play our roles in the pursuit of sustainable peace and security in Africa and the world through the Africa Union Peace and Security Council and UN Security Council frameworks.
Besides destroying lives and livelihoods, these conflicts greatly retard progress in addressing important social and economic issues.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen, Nairobi.